Kukaririwa kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu na ulazima wa nchi za Kiislamu kutoa jibu kali. Kwa mara ya pili katika kipindi cha wiki kadhaa za karibuni, wahusika kuchoma moto Qur'an tukufu huko Sweden wamekivunjia heshima kitabu hicho cha Mwenyezi Mungu kwa ruhusa ya polisi wa nchi hiyo na baada ya kupewa kibali cha kuandamana dhidi ya Uislamu katika mji mkuu wa nchi hiyo, Stockholm. Katika maandamano hayo, Salwan Momika, raia wa Sweden mwenye asili ya Iraq, kwa mara nyingine tena ameivunjia heshima Qur'an tukufu huku akilindwa na polisi wa Sweden na kisha akaichoma moto bendera ya Iraq. Polisi wa Sweden siku kadhaa kabla ya hujuma hii tajwa walitangaza kuwa ametoa kibali cha kufanyika maandamano ya upinzani nje ya ubalozi wa Iraq huko Stockholm. Awali baadhi ya vyombo vya habari viliripoti kuwa watu walioitisha maandamano hayo walikuwa na lengo la kuchoma moto tena kitabu hicho kitukufu cha Waislamu. Tukio hili limewakasirisha pakubwa Waislamu duniani na hasa Waislamu wa Iraq na kuwapelekea wakazi wa mji mkuu Baghdad kuandamana na kukusanyika katika mitaa ya pembezoni mwa ubalozi wa Sweden mjini humo, ambapo wameshambulia milango mikuu ya kuingia katika ubalozi huo na kuchoma moto baadhi ya maeneo ya jengo la ubalozi. Hali hii ya mambo imeibua mivutano ya kidiplomasia kati ya nchi mbili za Iraq na Sweden, ambapo serikali ya Iraq imechukua uamuzi wa kumtimua nchini humo balozi wa Sweden. Ofisi ya waziri mkuu wa Iraq awali ilikuwa imeitahadharisha Stockholm kwamba itakataa uhusiano na Sweden iwapo kitendo cha kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu kitakaririwa tena. Chuki dhidi ya Uislamu na vitendo vya mabavu dhidi ya Waislamu vimeongezeka sana katika miaka karibuni katika nchi za Ulaya. Wakati huo huo, kudhihiri pakubwa harakati na vyama vya mrengo wa kulia vyenye misimamo mikali na pia hatua ya serikali za magharibi ya kuanzisha anga ya propaganda dhidi ya Waislamu imezifanya nchi za Ulaya zinazodai eti kuheshimu uhuru wa kujieleza kutoa fursa kwa wale wote wanaoyadhalilisha na kuyavunjia heshima matukufu ya zaidi ya watu bilioni 2.5 duniani kote. Hii ni katika hali ambayo huko nyuma Miguel Moratinos, mwakilishi mkuu wa muungano wa tamaduni wa Umoja wa Mataifa, alisisitiza umuhimu wa kulindwa uhuru wa kujieleza kama haki ya msingi ya mwanadamu, na wakati huo huo akatahadharisha kuwa kukidhalilisha kitabu kitukufu na maeneo ya kufanyia ibada na pia nembo za dini ni jambo lisilokubalika na linaweza kuchochea machafuko. Mtazamo wa unduma kuwili wa nchi za magharibi kuhusiana na suala zima la uhuru inaonyesha kuwa suala hilo hupewa umuhimu pale tu linapohusu chuki dhidi ya Waislamu na kutusi matukufu ya Waislamu, na wala serikali za Ulaya huwa hazijifafanui maana halisi ya neno uhuru. Kama ilivyokuwa katika kadhia ya Holocaust, zilitoa radiamali kali kwa wale wote waliodhihirisha msimamo unaokinzana katika uwanja huo kinyume na mitizamo yao na hata kuchukua hatua ya kuwafunga jela watuhumiwa. Papa Francis, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani, anazungumzia hili kwa kusema uhuru wa kujieleza kamwe haupaswi kutumiwa kama kisingizio cha kuchochea wengine na kuruhusu vitendo kama kuchoma moto kitabu cha Mwenyezi Mungu ni hatua inayopaswa kulaaniwa. Kukaririwa udhalilishaji huu dhidi ya Qur'an tukufu kunaonyesha namna nchi za magharibi zisivyo na aibu katika kuwavunjia heshima Waislamu na imani zao, huku zikifuatilia sera za chuki dhidi ya Waislamu kwa sura tofauti. Kwa msingi huo, inaonekana kuwa nchi za Kiislamu zinapaswa kuchukua msimamo mkali zaidi na wa pamoja, na hasa taasisi kama Jumuiya ya Ushirikiano wa Nchi za Kiislamu, Jumuiya ya Nchi za Kiarabu na kadhalika, ambapo sambamba na kulaani kitendo hiki zichukue hatua za kivitendo za kupambana na siasa hizo. Wakati huo huo, kukata uhusiano wa kisiasa na kibiashara kati ya nchi za Kiislamu na Sweden au kususia bidhaa za nchi hiyo pia inaweza kuwa sehemu ya kampeni kubwa ya Waislamu ya kupinga hatua ya serikali ya Sweden ya kutoa kibali cha kuchoma moto Qur'an tukufu nchini humo. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie China imelaani njama ya Ulaya ya kushamirisha uenezaji chuki dhidi ya Uislamu na kuita Islamophobia. Mwakilishi wa China katika ofisi ya Umoja Mataifa mjini Geneva amelaani kitendo kiovu kilichofanywa na Sweden na Denmark cha kuruhusu kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu na kusisitiza kuwa Beijing inapinga uenezaji wa chuki dhidi ya Uislamu. Inapinga uenezaji chuki dhidi ya Uislamu. Baada ya hatua iliyochukuliwa katika nchi za Sweden na Denmark ya kuivunjia heshima Qur'an tukufu, Chen Shu, mwakilishi wa China katika ofisi ya Umoja Mataifa mjini Geneva, amelaani hatua yoyote inayochukuliwa kukivunjia heshima kitabu kitakatifu cha Waislamu. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, baada ya hatua zilizochukuliwa hivi karibuni barani Ulaya za kuivunjia heshima Qur'an tukufu, Shu amesema Beijing inalaani vikali kuanza tena uchomaji moto wa Qur'an na inaunga mkono mpango wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja Mataifa kufuatia uchomaji moto wa Qur'ani uliofanywa nchini Sweden.
Akizihutubu nchi za Ulaya zinazotoa kibali cha kufanya vitendo hivyo vya kishenzi kwa kisingizio cha kuunga mkono uhuru wa kutoa maoni, mwanadiplomasia huyo wa China amesema uhuru wa kutoa maoni usitumike kama kisingizio cha kuchochea mgongano kati ya staarabu. Kumbuka haya yote yanajiri mara baada ya Ijumaa iliyopita wanachama wa kundi moja la mrengo wa kulia lenye misimamo ya chuki linalojiita Dansk Patriota, yaani wazalendo wa Denmark, walikusanyika mbele ya ubalozi wa Iraq katika mji mkuu wa Denmark, Copenhagen, wakiwa wamebeba bendera zenye maandishi ya chuki dhidi ya Uislamu na kupiga makelele ya matusi dhidi ya Uislamu. Harakati hiyo ya chuki dhidi ya Uislamu ilifanyika siku moja tu baada ya tukio la siku ya Alhamisi Julai 20, ambapo kwa mara ya pili ndani ya muda wa wiki chache waliohusika na uchomaji wa moto Qur'ani nchini Sweden walikivunjia heshima tena kitabu hicho kitakatifu cha Waislamu katika mkusanyiko uliofanyika kwenye mji mkuu wa nchi hiyo Stockholm, kwa kibali na ulinzi kamili wa polisi. Vitendo hivyo vya kuivunjia heshima Qur'an vinavyofanywa katika nchi za Ulaya vimeibua mijibizano na kukabiliwa na hatua mbalimbali. Mapema Jumamosi, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iraq alilaani kitendo cha kuivunjia heshima Qur'an tukufu na bendera ya Iraq mbele ya ubalozi wa nchi hiyo nchini Denmark na kuitaka jamii ya kimataifa ichukue hatua ya kukabiliana na jinai hizo. Kufuatia kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu barani Ulaya, Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa Jumatano ya wiki iliyopita lilipitisha azimio kuhusiana na chuki za kidini na kumtaka rais wa baraza hilo kutoa ripoti kuhusiana na chuki za kidini. Azimio la Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa pia limezitaka serikali kupitia upya sheria zao na kuchunguza vifungu vinavyotoa mianya ya kutodhibitiwa wala kufuatiliwa kisheria, bali kuwaunga mkono wanaoeneza chuki za kidini. Na nikwambie, Waislamu katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo Iran, Iraq, Lebanon na Nigeria walifanya maandamano makubwa na kulaani kitendo cha kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu nchini Sweden. Ni katika siku 10 za karibuni vitendo vya kuyavunjia heshima matukufu ya Kiislamu vimeshika kasi zaidi katika nchi za Ulaya. Sweden na Denmark kwa mara nyingine tena walitoa kibali cha kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu katika nchi hizo. Je, nini kinatafutwa dhidi ya Waislamu? Nikwambie, Umoja Mataifa ambao aghalabu ya hati nyaraka zinazohusiana na haki za kimataifa zimepasishwa kwa usimamizi wake haujachukua msimamo imara wa kukabiliana na vitendo vichafu vya kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu. Kwa msingi huo, nafasi ya Umoja Mataifa na hati hizo zitatiliwa shaka na kupoteza hadhi na heshima kutokana na msimamo wake dhaifu kuhusu suala hili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Waislamu nchini Afrika Kusini wameitaka serikali ya nchi hiyo itoe taarifa kulaani vitendo vya mara kwa mara vya kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu barani Ulaya. Waislamu hao wameliambia shirika la habari la Iran Press kuwa serikali ya nchi hiyo ina wajibu wa kuyatetea na kuyalinda matukufu ya kidini kwa kuwa katiba ya nchi hiyo inatambua haki za dini za walio wachache. Waislamu hao nchini Afrika Kusini wamebainisha kuwa bara la Afrika ni makazi ya idadi kubwa ya Waislamu. Mataifa bara hilo yanapaswa kushirikiana na kutoa sauti moja katika kulaani vitendo vya kudhalilishwa Qur'an tukufu katika nchi za Ulaya. Wamesema hatua ya serikali za Ulaya kuruhusu kuvunjiwa heshima kitabu hicho kitukufu cha Waislamu kwa kisingizio cha uhuru wa kujieleza kwa mara nyingine tena kimeonyesha unafiki na unduma kuwili wa madola ya Magharibi. Lakini nikwambie, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu amesema kuwa kutovukiwa adabu matukufu ya Waislamu hasa Qur'an tukufu huko nchini Sweden ni tukio chungu na ni njama hatari sana, akisisitiza kuwa aliyefanya jinai hiyo lazima aadhibiwe na maulama wote wa Kiislamu wanaafikiana katika hilo. Ayatullah Saidi Al-Khamenei amesema hayo katika ujumbe maalum wa maandishi na kuongeza kuwa serikali ya Sweden ina wajibu wa kumtia mbaroni aliyefanya jinai hiyo na kumkabidhi kwa idara za mahakama za nchi za Waislamu. Sehemu moja ujumbe huo muhimu wa kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu inasema serikali ya Sweden inapaswa kuelewa kwamba hatua yake ya kuunga mkono vitendo vya jinai imeifanya itangaze vita na ulimwengu wa Kiislamu na ijipalilie chuki na uadui kutoka kwa kila Muislamu na serikali nyingine nyingi za Waislamu duniani. Vile vile OIC imelaani kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu nchini Denmark. Hii ni Organization of Islamic Cooperation. Ujumbe wa kudumu wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu kwenye makao yake katika ofisi za Umoja Mataifa mjini Geneva, Uswizi, umelaani vikali kitendo cha kuchomwa moto Qur'an tukufu katika mji mkuu wa Denmark, Copenhagen.
Taarifa ya OIC imeeleza kuwa kutetea mtawalia hatua hizi zilizo dhidi ya Uislamu na kutozuia vitendo hivyo kwa kisingizio eti cha uhuru wa kusema na kutoa maoni, kwa hakika ni kuchochea kinga ya kutoadhibiwa wahusika wanaofanya vitendo viovu kama hivi. Timu ya uwakilishi ya Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu mjini Geneva imebainisha bayana kwamba watu ambao licha kuweko maagizo ya wazi ya haki za binadamu lakini hawachukui hatua wanapoteza haraka heshima na itibari yao. Tukio hili linajiri huku ulimwengu wa Kiislamu ukiendelea kupaza sauti za malalamiko kulaani kitendo kingine cha kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu huko nchini Sweden. Katika miaka ya hivi karibuni, Denmark na Sweden zimegeuka kuwa chaka la maadui wa Uislamu ambao wamekuwa wakiendesha kampeni za chuki dhidi ya Uislamu. Kwa upande mwingine, Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran imelaani vikali kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu nchini Denmark. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.